Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu leo, tuko katika darsa nambari 25, kichwa cha habari kullukum ra'in, nyote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun, na nyote ni wenye kuulizwa, an ra'iyatihi, kuhusu raia zake au kuhusu vile ambavyo alivyovichunga. Kila mmoja ataulizwa kuhusu alichokichunga. Kipande cha pili katika darsa nambari 24 tulisoma kipande cha kwanza. La tahqiranna dhanban, usidharau dhambi, wala tumali anna hasidan, na wala usimsaidie mwenye husda, wala tarhamanna fajiran, na wala usimhurumie muovu. Hizi nun za taukid zinafundisha taukid, nun taukid athqila. Wala tasilanna kafuran, na wala usimunge aliyekufuru, wala tudahinanna aduwan, na wala usimpake adui, usimpake mafuta adui, yani ana shida. Wala tudahinanna aduwan, na wala usimpake adui, inaweza kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Wala tusaddiqanna namaman, na wala usimsadikishe mbea. Wala ta'mananna aduwan, na wala usimwamini adui. Wala tuwaliyanna fasiqa, na wala usimtawalishe mwovu. Wala tattabi'anna ghawiyan, na wala usimfuate aliyepotea. Ghawiyan yani dhal, aliyepotea ule aliyevuka mipaka. Wala tahmadanna muraiyan, na wala usimsifu mwenye kujionyesha, mwenye ria yule. Wala tahqiranna insanan, na wala usimdharau mtu. Wala taruddanna sailan, na wala usimrejeshe mwenye kuomba, faqiran, aliyefkara. Wala tuhsinanna batilan, na wala usifanye nzuri batili, hii batili lakini haina shida. Wala tulahidhanna mudhikan, na wala usimfuatilie mwenye kuchekesha. Wala tukhlifanna wa'da, na wala usihalifu na wala usikhalifu ahadi. Wala tudhhibanna fakhran, na wala usiondoshe ufahari. Wala tudhhiranna ghadaban, na wala usidhihirishe ghadhab, hasira. Wala tamshianna marahan, na wala usitembee kwa maringo. Wala tuzakkina safihan, wala tuzakkiyanna safihan, na wala usimzaki mpumbavu mwehu yule, usimzaki maana usimpe tazkia au usimsifu, huyu ana shida kadha na kadha, unampa tazkia, unamsifu. Wala tuzakiyanna safihan, na wala usimzaki yule mpumbavu ndio kichaa afana mzaki mwehu yule safihan, usimpe tazkia maana usimsafishe, huyu ana shida. Wala tarfa linnamami aiban, na wala usiondoshe kwa mfitinishaji au kwa mbea dosari aibu. Wala tarfa linnamami aina, na wala usiinue kwa mbea jicho. Wala tarfa linnamami aina, na wala usiinue kwa mbea jicho ule mfitinishaji, usimuinulie jicho. Wala tughmith an dhalim, na wala usimfumbie macho dhalim, rahbatan minhu, kwa hofu itokayo kwake, bwana ni nani itakuwaje? Au muhabatan, au kwa kupendelea pendelea. So unaona dhalim lakini unampendelea, usifanye hivyo. Waj'al, najalia, fi kulli kuratin, katika kila kazi, min amalika, katika kazi zako, aminan, mwaminifu, yukhbiruka, anakupa habari wewe, khabara umalika, habari za kazi zako, bwana fulani imefanya hivi, fulani imefanya hivi, maana muweke mwaminifu. Wayaktubu ilaika bisiyarihim, na anakuandikia wewe historia zao, huyu ana sifa hii, ana sifa hii, ana sifa hii. Wa a'malihim, na kazi zao, hata mpaka kaannaka, kana kwamba wewe maa kulli amilin, uko pamoja na kila mfanyakazi, fi amali, katika kazi yake, muayinan li umurihi, ni mwenye kuyaona mambo yake. Wa idha aradta, na pindi unapotaka, an taamurahum biamrin, na pindi unapotaka kuwaamrisha wao jambo, fandhur fi awaqib, angalia katika hatima, ma aradta, kile ambacho ulichokitaka, min dhalika, katika hilo. Fa in ra'aita as-salama fihi wal afiya, pindi utakapoona ndani yake usalama na afya, warajauta fihi, na ukatarajia ndani yake husna ad-dafa'i was-sun'i, uzuri wa kuzuia, was-sun'i, na kutenda, famdhihi faamdhihi, basi lipitishe. Wa illa, basi kinyume na hivyo, fatawaqaf anhu, simama na jambo hilo, yani usiliendee, maana stop. Waraji, na warejee ahla albasar, watu wenye uoni, wal ilmi bihi, na elimu ya jambo hilo. Thumma khudh fihi, kisha chukua ndani yake uddataka, maandalizi yako. Fa innahu, hakika yake, rubama, huenda, nadhara arrajulu fi amrihi, ametazama mtu katika jambo lake, waqad atahu, na kwa hakika imemjia yeye, ala ma yahwa, yale ambayo anayoyapenda.
Aghwahu dhalik, limempendezesha yeye jambo hilo, ajabahu, na limemstaajabisha yeye. Fa in lam yanzur fi awaqibihi, endapo asipotazama katika hatima yake, ahlaka, unamwangamiza, wanaqadha alayhi, na linatengua juu yake au linavunja juu yake amrahu, jambo lake. Fastamil alhazma, tumia akili, fi kulli ma aradta, kwa yote uliyoyataka. Wabashiruhu, na nenda nalo sambamba, baada auni llahi azza wa jal, baada ya msaada wa Allah azza wa jal, bilquwa, kwa nguvu, wa akthir min istikhara, na kithirisha kutaka ushauri au kumtaka ushauri rabbika, mola wako, fi umurika, katika mambo yako. Wafrugh, na maliza, min amali yaumika, kazi ya siku yako, wala tuakhiruhu, na wala usicheleweshe. Wa akthir mubasharatahu binafsika, na kithirisha kuenda nayo sambamba wewe mwenyewe. Fa inna laghadin umuran, hakika ya kesho kuna mambo, wa hawaditha, na matukio, tulhika, yatakuzembesha wewe, tulhika, yatakuzembesha wewe, an amali yaumik, kutokana na kazi ya siku yako, alladhi, ambayo akharta, ulioichelewesha, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Wa'lam, najua, anna al-yawma, hakika ya siku, idha madha, pindi inapopita, dhahaba bima fihi, inaondoka na yale ambayo iliyopo ndani yake. Wa idha amdhaita, na pindi unapopitisha, likulli yawmin amala, kila siku kazi yake, yani kila kazi ya kila siku unaitekeleza. Arahta badanak, unaupumzisha, unaustarehesha mwili wako, wa nafsaka, na nafsi yako. Wa jamaata amra sultani, kana unakusanya jambo la mtawala wako. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi.